Saluni kule juu.
Alafu mbona hivi alianzisha nani kuweka mege kichwani kwa si nywele zako bibi yangu. Sasa kwa nini weke vitu kama hivi?
Ha? Nitakaa na nywele hizi hizi mpaka lini mume wangu?
Unajua mimi nakupenda nywele sana kwa utoa nywele hizo. Lakini basi nikiona nyusi tu mimi naridhika moyo wangu.
Okay. Niambie.
Alafu baby, una ugeni leo. Kuna mdogo wangu mmoja anatoka Mtwara ataingia Dar leo. Tutakuja kukaa siku 3 4 hivi.
Sasa mume wangu, huo ugeni yani unakujaje kujaje hapa ndani?
Baby jamani. Si unajua tena mdogo wangu mimi kule ndo ananitegemea. Anakuja kuna nani yake atakuja kurekodi hapa.
Mume wangu wewe mwenyewe unaona chumba chenyewe hichi kimoja. Leo tena uniambie kuna mdogo wako atalala wapi?
Oh baby. Just 3 days, siku 3 tu.
Okay, sawa. Mlete, mimi sina shida.
Baby kweli?
Kweli mimi sina tatizo kaka.
Mbona kaka umenuna bibi yangu?
Hamna, mimi nipo okay.
Sasa nakuzoea ukiwa na smile, so kama unanitesa mbona. Sijali, just 3 days, umesikia? 3 tu.
Hamna shida. Okay.
Bibi Mautundu wewe. Yaani nimepata bahati sana kwa mwanamke kama wewe.
Hamna, mbona kawaida tu.
Alafu hii necklace hivi nikununulia mimi?
Umesahau jamani.
Baby, si unajua kununulia vitu vingi.
Si ile siku umekuja navyo ukanipa nini?
Wala unakupendeza, kwa mzuri bibi yangu.
Asante.
Jamani kaja kikango wako. Sikia hivi, lakini mama si fresh lakini.
Mama yuko fresh.
Poa kabisa.
Poa kabisa, baba naye.
Okay. Sasa ndio hivyo yani mimi na hivi nipo kule siji sana. Hiyo ndio hapa ndo nyumbani.
Nenda nao. Nashukuru sana.
Hapa ndo sehemu nilipopanga, si unaona? Mazingira mazuri, pametulia.
Kwa sawa sawa. Nashukuru sana.
Sasa lakini nitakuelekeza baadaye na karibu karibu karibu.
Nashukuru sana.
Karibu uingie ukae hapo, msikie? Welcome, welcome. Jisikie nyumbani, jisikie nyumbani. Welcome.
Nashukuru sana kaka.
Upo kwangu hapo kwa kakako.
Nashukuru sana, nashukuru kwa hiyo nyumbani.
Hapa tuna shemeji watu wawili, nipo mimi na shemeji yako.
Okay.
Baby, sweetheart.
Yes, honey.
Njoo basi uje kumwona mgeni. Ana pesa kujifungia. Sasa mama, mbona umeenda kukaa ndani peke yake jamani?
Sawa sawa. Shikamoo shemeji.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Okay, baby. Huyu ndo mdogo wangu mwenyewe nilikwambia nitamleta mdogo wangu leo. Na huyu ndo mdogo wangu mwenyewe nilikwambia nitakuja kutoka Mtwara kutoka hivi. Anaitwa Quality. Quality. Huyu ndo my everything.
Sawa sawa.
Anaitwa Jackie. Shemeji yako.
Okay.
Okay, shemeji.
Nashukuru kumjua.
Karibu nyumbani.
Nashukuru sana shemeji.
Shemeji, lete kusaidie mizigo hii kupeleka.
Asante.
Amu, nakuja mpenzi.
Yeah. Okay, bibi yangu. Sasa mtoto venye anaheshima, eh?
Kweli umejitahidi kaka kuchagua.
Mtoto white.
Sawa sawa. Wewe tena.
Na sijali utakuwa na wako ukikua.
Kweli.
Subiri kama miaka 3. Unajua ndo saizi unahangaikia.
Kweli.
Usitake wasichana kabla hujaanza kusoma. Soma kwanza afu ujue mziki vizuri.
Sawa sawa.
Okay. Shemeji yako au mimi mwenyewe nitakuelekeza baadaye. Yaani jisikie huru kuwa nyumbani.
Hamna shida. Sawa sawa.
Lakini vipi, salama kabisa jamani huko kijiji?
Uko salama zaidi, cha zaidi wanawasalimia.
Shwari kabisa. Ndugu yangu leo nakuja da bila hata matunda jamani.
Matunda unajua
Mwezi mzima hujaandaa bila hata matunda, wewe unanyima tatizo lako.
kijijini sasa hivi matunda sasa hivi bado, yani ndo machanga, yani maua.
Hata mahindi jamani, mahindi mabichi kidogo tule mimi na shemeji yako.
Si unajua tena nilisahau huyo kaka mahindi mabichi na nini.
Haya bwana, karibu sana, karibu. Okay, jamani. Kwa hivi nimepata safari ya kikazi, inabidi niende Mwanza kwa siku 3 then ndarudi. Kwa hiyo nimewaita hapa ili niwaage mkae wote salama. Kesho asubuhi ndo na hiyo safari nategemea kuondoka hapa. Sasa ndio hivyo nitakuwa naondoka kwa siku 3 tu.
Ndio.
Safari kazi mpata ghafla.
Lakini baby, mbona safari yani ni ya ghafla hivi nashindwa kukuelewa?
Jamani, baby ushaanza hivyo. But mimi sijua lakini kikazi lakini, eh?
I know, lakini sio ghafla kihivyo. Unajidai unaenda kikazi.
Mami, wivu nakusumbua wewe.
Mgeni kaja jana.
Eh?
Leo unasema una safari kikazi. Haya, tutakuelewa vipi labda humu ndani?
Basi. Quality. Quality. Kwa nini kukaa na shemeji yako vizuri hapa mkabakia mimi kwa siku 3 tu hizo? Eh?
Sishindwi.
No.
Kuna utofauti.
Just 3 days, yani siku 3 tu.
Okay. Mimi sina tatizo.
Okay.
Unaweza ukaenda tu, hamna shida.
Okay, sondoke kidogo kwaje. Mbona kama kunja kunja sura hivi?
Hamna, mimi nipo sawa.
Hapo. Kwa hiyo kaa shemeji yako vizuri eh? Sikia.
Ah, sawa.
Matatizo yote yakitokea mnaweza nani mkasiliana katika simu, umenielewa? Baby, mbona kama umenuna lakini eh?
Mimi niko sawa.
Kweli jamani. Basi nikisi basi kidogo.
Kweli.
Mimi nimebishana na hilo kweli. Baby wewe unakisi vipi mimi? Ndio yenyewe ushadia make sasa hivi tunaweza kaja kunipitia. Si unajua unakuja kunipitia. Kwa hiyo nisikusumbue sana bibi yangu.
Okay.
Nenda rudi kalale, umesikia? Basi kweli.
Okay, safari njema.
Jamani, I will miss you baby.
Usijali mpenzi.
Kiss basi jamani.
Mwah.
Bado sijaridhika na huko.
Mwah.
Bado na kati.
Mwah.
Bye.
Yeah, bye.
Okay. Oh, quality.
Naam.
Okay, sasa mimi kando hivyo. Sasa mimi ndo naenda hivyo.
Ah, ndo unaondoka.
Kaa vizuri na shemeji yako.
Ah.
Nikuja kufuata hapo, so inabidi niende tu.
Na kwa hiyo utarudi lini?
Mimi baada ya siku 3 tunakuwa nimerudi.
Ah.
Ukae vizuri na shemeji yako lakini.
Ya, hamna shida, usijali.
Kama kuna tatizo lolote utanitaarifu kwa namba ya simu.
Haya. Sasa ngoja nivae viatu nikusindikize.
Hamna, usiwe na shida, usiwe na shida. Mimi gari inakuja kunifuata hapo. Ngoja niwahi mara moja.
Ah.
Okay.
Haya, safari njema kaka.
Okay. Asante sana.
Haya.
Vipi kwani shemeji?
Safi tu.
Shemeji yangu wa ukweli. Hivi shemeji, unajua ni mzuri sana shemeji.
Hamna.
Kweli wewe ni mzuri, yani wewe umemzidi hata kaka yako kwa kweli. Yaani wewe ni mzuri sana shemeji yangu. Sogea hapa. Mimi nimekuita utuongee hapa, unaenda huko. Huko kuna nani unaomfuata?
Hamna, lakini shemeji, mbona kaa sikuelewi?
Unielewi? Unielewi vipi?
Mimi namuogopa kaka.
Unamwogopa nini?
Akija kujua itakuwa atanipiga mimi.
Sikia shemeji yangu nikwambie. Sasa hutaki nini? Msogea. Kwani una tatizo gani?
Mimi siwezi shemeji. Shemeji, si nishakwambia sitaki.
Hutaki nini naye shemeji?
Nimeshakwambia sitaki. Mbona unakuwa king'ang'anizi?
Ah, shemeji, mbona ni mambo ya kawaida sana.
Shemeji, nishakwambia sitaki. Sitaki, sitaki. Mbona unielewi?
Wewe kadi, yani dawa yako ndogo sana. Nitakukomesha.
Iwe ni wewe.
Shemeji panya! Panya shemeji! Shemeji panya! Panya shemeji!
Yuko wapi?
Alikuwa ameingia huku chini.
Yuko wapi?
Alikuwa hapa ameingia huku chini.
Alipita muda gani?
Muda huu ameingia huku.
Huyu panya kaingia chini ya mabegi ni?
Shemeji. Shemeji. Shemeji.
Kwani vipi? Shemeji. Mbona unakuwa sio muelewa?
Acha maneno bwana shemeji, vipi kwani?
Ah, shemeji. Shemeji, lakini nilishakwambia sitaki.
Utaki nini bwana? Hebu tulia. Kwani wewe vipi?
Shemeji.
Hebu tulia kwanza. Shemeji nini? Tulia. Vipi?
Shemeji, hivi unajua unavyofanya sivyo shemeji?
Nafanya nini? Wewe unaona hapa nafanya nini?
Shemeji. Shemeji, unajua shemeji bwana.
Tulia shemeji, vipi kwani?
Shemeji.
Tulia bwana.
Ah, shemeji.
Vipi?
Shemeji, lakini unajua ah.
Vipi?
Vipi kwa unaona nini? Wewe unaona ulichokifanya kizuri?
Ah, jamani, sasa ndo unanuna hivyo unakasirika wakati mbona mambo mazuri sana.
Mambo mazuri, kitu tulichokifanya cha ajabu sana, hata nafsi yangu inanisuta.
Ngoja nikwambie shemeji yangu. Yaani wewe ni mkali kuliko hata kaka yako.
Hivi unafikiria kakaangu akijua mimi nitaiweka wapi sura yangu mimi?
Usijali bwana, hawezi kujua.
Mwenyewe. Nani huyu?
Niambie mpenzi.
Fresh tu.
Habari za huko ulipotoka?
Nzuri, kazi imeenda vizuri, namshukuru Mungu tumemaliza salama. Vipi, mmeshinda salama lakini nyumbani?
Hamna tatizo kabisa.
Sana, si unajua kabisa. Hivi kwani tuko wapi? Mbona sijamuona toka asubuhi leo?
Alikuwa huko nje na shughuli zake, labda
Okay, kamuite.
Ah, nasikia bro umeniita.
Karibu toka. Vipi?
Safi.
Fresh kabisa.
Ah, fresh.
Ah, mdogo wangu, leo nimekuita hapa kwa kitu nataka kukwambia.
Naam. Kitu gani tena hicho bro?
But nakuomba iwe siri kati yangu mimi na wewe. Hata baba naomba sijue juu ya hili. Umesikia?
Sawa.
Okay, ipo hivi, yani mimi mwenzio yani mpaka leo naishi kwa vidonge vya kurefusha maisha.
Eh?
Yes, mimi naishi kwa vidonge vya kurefusha maisha. Yaani namaanisha kama unavyoniona hivi mimi nimeathirika na ugonjwa wa ukimwi.
Unajua sikuelewi bro. Ina maana hata
Yes, naye pia ana ugonjwa wa ukimwi.
hivi unaongea uko sahihi bro?
Mbona sikuelewi? Mimi nipo sahihi nakwambia juu ya afya yangu. Naomba unitunzie siri, ndio maana nikaje kuita wewe nikwambie mwanaume mwenzangu. Mimi leo na kesho hata nikifariki naomba usimwambie baba kama mimi nimefariki kwa ugonjwa hili.
Sikuelewi bro.
Sasa haunielewi vipi? Mbona sikuelewi wewe? Eh? Mimi ndo nayeumwa.
Nimekwisha.
Kwisha.